Katika kutengeneza pancake zetu tutakuwa na mayai mawili ambayo sio ya baridi. Utaweka kwenye kibakuli chako cha kufanyia kazi, utachanganya vizuri. Utaweka sukari ya unga nusu kikombe, na sio lazima kutumia sukari ya unga, unaweza ukatumia sukari yoyote ulionayo. Changanya kwa kutumia hand mixer ama whisk kama unayo, na itakapofikia stage kama hiyo ya kama lotion, basi itakuwa iko tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Umeona? Basi utaweka mafuta robo kikombe cha mafuta ya kupikia, utachanganya vizuri hivyo. Utaweka vanilla kijiko kimoja cha chai na utaendelea kukoroga. Basi ukishamaliza kukoroga, utaweka kikombe kimoja cha unga wa ngano pamoja na baking powder kijiko kimoja cha chai. Chekecha, unaweza ukachekecha zaidi ya mara moja. Basi ukishamaliza kuchekecha hivyo, utakoroga kwa kutumia mwiko ama spatula, maana hii stage haifai kukoroga kwa kutumia hand mixer. Utaweka maziwa kikombe nusu. Umeona? Basi ukishamaliza kuweka maziwa yako, mchanganyiko wako unatakiwa uonekane kama hivyo, usiwe mwepesi sana wala mzito sana. Utagawa katika vibakuli vitatu sawa kwa sawa. Utaweka rangi nyekundu huku blue, ile ni pinki ambayo imekoza zaidi, na huku utaweka rangi ya njano. Basi jikoni kwako utaweka pani yako ambayo umewasha moto mdogo sana wa chini. Utapaka mafuta kiasi, usipake mafuta mengi, paka mafuta kidogo sana. Utaweka mchanganyiko wako, tumeanza rangi ya pink. Utaoka kwa moto mdogo mdogo sana wa chini kwa dakika 10. Utafunika na mfuniko ambao unabana vizuri kwenye frying pan yako. Baada ya dakika 10 utachomeka kijiti kuangalia, ikitoka kikavu basi keki yako iko tayari. Utatoa kwenye moto na uweke sehemu ambapo itapoa vizuri. Basi sasa hivi tutayaweka ya rangi ya blue na utafunika vizuri hivyo. Baada ya dakika 10 pia utafunua na kuangalia kama imeiva. Umeona kijiti chako kisafi. Nitawageuzia muone huko chini haijaungua. Umeona haijaungua na imeiva vizuri. Basi ikishapoa utakata size moja. Umeona mimi nimetumia sahani hiyo ambayo ni ya mduara mzuri. Tumia kitu ambacho ni cha mduara mzuri na ukate keki nani, I mean pancake yako iwe sawa kwa sawa. Umeona kama hivyo mduara wake uko mzuri. Umeona tatu zote ziko sawa kwa sawa. Basi tutapamba keki yetu, tutatumia butter icing. Tutakuwa na icing sugar kikombe kimoja, kimbo, nimetumia kimbo vijiko vitatu vya chakula, na tutakuwa na maziwa kijiko vitatu, navyo utachanganya kwa pamoja, basi itakuwa butter icing. Mimi napenda sana kutumia kimbo na sijaona watu wengi wakiwa wameiposti hiyo recipe namna ya kutengeneza kimbo. Kama unataka video hii please comment hapo chini ili niweze kuleta video hii kwenye channel yangu. Basi utapaka kila layer Na hiyo ndo layer ya mwisho, uta decorate juu vizuri na huku chini utaisawazisha vizuri, na nimetumia kisu cha mkate. Basi ukishamaliza hivyo, ile ambayo imebaki kama hivyo unavyoona, utaibonyezea kwenye keki itoke kama mduara. Na kwenye piping bag yangu niliweka chocolate kidogo, nilinyunyizia chocolate, kwa bahati mbaya ikawa imeganda. Kwa hiyo ikabidi tu niendelee kufanyia kazi hivyo hivyo piping bag yangu. Unaweza ukadecorate vyovyote utakavyopenda, lakini mimi ni ya haraka haraka na sio kazi sana. Mwana nimedecorate mpaka hapo ikaishia hapo icing sugar yangu. Basi nitaweka zile keki ambazo zilibaki, zile ambazo nimezikata pembeni, nitazikatakata vidogo vidogo, alafu nitanyunyizia kwa hapo juu na huku chini nitatengeneza kama hivyo. Unakandamiza kidogo, sio ukandamizi sana, unakandamiza kidogo. Basi keki yako iko tayari. Enjoy. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba like, inasaidia sana kwa ajili ya channel yangu. Subscribe, ukishamaliza kusubscribe kuna kikengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza kwa kikengele ili uwe una wa kwanza kupata notification kila nitakapokuwa na upload video zangu hapa YouTube. Na ni follow Instagram @GeorgeBrayan, Facebook @GeorgeBrayan.